Mwaka huu wakati tutakuwa watoto walikuwa wanarudi shuleni, we shall pray for our children, because what normally happens, kuna watoto ambao wanakuanga initiated into some evil occults and organization ambazo hatujui.
Mm. Yes. Mm.
Na zingine mtoto anafanyaga pasipo kujua.
Mm.
Kuna watoto ambao tayari wazazi wao washawaingiza huko.
Mm.
Kwa hivyo wanakuja shuleni, wanapata wamekuja na maandazi, matunda na vitu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wanapatia tu watoto wako pasipo kujua wanakula bila kujua.
Mm. Mm.
By the time mtoto anarudi, amekuwa tu mtoto tofauti.
Mm. Mm.
Because the enemy is ever looking for our children.
Kabisa.
That's why whenever we wake up every day, like today, tutakuwa tunafunika wote na damu ya Yesu Kristo. We pray that the enemy will not steal them out.
Mm. Amen.
And mostly, when you are so tough kwa watoto, adui anatake advantage, anaonyesha mtu mwingine ambaye ako so lenient and loving, caring and compromising to them out there.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Sasa wanaona, ai, mama huku nyumbani nikija ni mkali, nikija huku ni mkali, lakini huku watu wananipatia furaha, upendo.
Mm. Mm.
So unapata mtoto anaanza kwenda huko.
Mm.
Alafu sasa also maintain a positive confession. Mtoto wangu hawezi potea, mtoto wangu atabaki, anarudi, atakuwa hivi.
Amen. Amen. Amen.
That confession you are creating in the realm of the spirit, na mtoto atarudi kuwa vile alivyo.
Amen. Amen. Mm. Amen.
There's no situation that has got no solution.
Mm. Amen.
Yes.
Asante sana.
Amen.
Basi pale nadhani tuko sawa.